Okay, karibuni sana katika channel H Star. Wakati mwingine tena nashukuru sana kwa wote ambao mmekuwa mkisubscribe katika channel yangu. Na siku ya leo ningependa nijibu swali ambalo watu wengi sana wamekuwa wakiniuliza kuhusiana, je, ni kompyuta gani ambayo ni nzuri zaidi kwa kutumia katika masuala ya graphics? Kwa hiyo topic ya leo katika channel H Star itakuwa je, ni kompyuta gani au ni mwongozo wa kununua kompyuta kwa ajili ya kufanyia masuala mazima ya graphics design. So kuna vitu kadhaa ambavyo unatakiwa vitambue unavyoenda kununua kompyuta. Inaweza kuwa laptop au inaweza kuwa desktop, inaweza kuwa ya Mac au inaweza kuwa ya Windows system. Kwa hiyo kuna vitu kadhaa ambavyo unatakiwa uvifahamu. Jambo la kwanza kabisa ambalo unatakiwa kujua ni hiyo kompyuta unaotaka kununua, processor yake na uwezo gani. Kuna uwezo kuna Core i3, Core i5, Core i7 na kuna toleo lingine limetoka ambalo ni Core i9, lakini kibongo bongo bado haijafika. Kwa hiyo sasa unavyoenda kununua laptop, sijataja matoleo mengine kwa sababu tunavyofanya masuala ya graphics design at least tuanzie kwenye Core i 3, 5, 7 na kuendelea. Lakini kuna wale ambao wanatumia processor za Xeon kama mimi nayo kompyuta ambayo natumia Xeon ambazo zenyewe ni kama workstation. Kwa hiyo unavyoenda kununua lazima uangalie hivyo. Lakini kuangalia processor tu peke yake kwamba ni Core i5 au 7 au 3 haitoshi. Lazima uangalie processor yake ni generation ya mwaka gani. Kwa hiyo unavyoangalia generation, manake generation ya za zamani sana manake zinakuwa ziko slow, lakini generation za siku hizi zinakuwa ziko speed na faster zaidi. Kwa maana unavyoenda kuangalia generation unaangalia kuna fourth generation, fifth generation, 7 na sasa hivi tupo katika generation ya 8. Lakini pia kitu kingine lazima utakavyoangalia hiyo processor lazima uangalie ina threads ngapi katika swala zima la kuprocess vitu. Tunavyofanya editing za video mara nyingi sana sehemu ambayo inafanya kompyuta yako iweze kuexport faster ni swala zima la threads zile katika ile processor yako, threads na cores. Kwa mfano mimi hapa na laptop yangu ambayo yenyewe ina core mbili, yani cores zipo mbili. Kwa hiyo maana yake threads zitakuwa nne, kwa sababu wanachukua core wanazidisha mara mbili inapata threads zinakuwa nne. Kwa hiyo maana yake itakuwa ina edit, itakuwa ina kwenye kuexport iko 4 times faster kuliko kompyuta nyingine. Kwa hiyo inakuwa iko faster. Kwa hiyo kwenye swala zima la hilo processor. Swala la pili ni swala zima la RAM. Lazima uchague kompyuta ambayo ina RAM kubwa. Na katika swala zima graphics design, kama unafanya graphics za kawaida, namaanisha kuedit picha, kuretouch, kucut, kufanya nini, yani unafanya graphics ambazo ni sio za motion, basi unatakiwa at least upate kompyuta ambayo ina RAM 4GB, hiyo 4GB na kuendelea. Lakini kwa mtu ambaye anafanya graphics design za video, yani motion, anatakiwa apate system ambayo ina RAM GB 8 na kuendelea. Kwa hiyo pia unavyopata GB 4 unaweza uka expand mpaka GB 8, unaweza uka expand na kuendelea. Mfano mzuri, mimi na kompyuta yangu hapa ni laptop, kwa sababu tu nafanya kazi za kawaida za motion, kwa hiyo ina RAM GB 16. Kwa hiyo kwenye RAM hakikisha unapata RAM kubwa. Kama ni video editing nini, swala la kuwa na RAM GB 8 ni swala ambalo haliepukiki, lazima uhakikishe hivyo. Swala la tatu tunaangalia swala zima la memory. Je, kompyuta yako hard disk yake na speed kubwa kiasi gani? Unavyoenda kununua laptop au unavyoenda kununua desktop hiyo ya Windows au ya Mac, lazima uangalie inatumia storage ya aina gani. Na sasa hivi tuna SSD, tuna hard disk na kuna nyingine zipo zina jina lake, lakini zenyewe nazo ni types of SSD, zipo kama RAM. Kwa hiyo kama unaenda kununua laptop au desktop ambayo ni kwa ajili ya graphics design, hakikisha unachukua yenye hard disk yenye speed. Kwa mfano kuna hard disk zinaitwa Seagate, kuna hard disk za Dracula kama sikosei. Hizo ni hard disk ambazo ziko very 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 speed ukicompare na hard disk za kawaida kama hizi za kawaida za Samsung, umeona hizo. Kuna disk za brand za HP zenyewe ziko slow ukilinganisha na hizi za Seagate, umeona, Transids na hizo nyingine. Lakini pia unaweza ukatafuta za SSD. SSD iko fast zaidi kwa sababu mfano mimi nimeifunga kwenye laptop yangu hapa, ina maana ninavyowasha tu kompyuta inachukua muda wa sekunde 5 tu kompyuta yangu ishakuwa maliza kuboot. Kwa hata kwenye kufanya rendering inakuwa iko faster, kwenye ku open software inakuwa iko faster. Kwa kompyuta yako inakuwa haiko slow katika Swala hilo. Swala la mwisho kabisa ambalo unatakiwa uzingatie kwa mtu ambaye hasa hasa anayefanya graphics design ambazo ni very complex, yani anafanya picha, anaedit picha au anaedit video lakini zinaunganisha vitu vingi sana, anatakiwa awe na kompyuta ambayo ina graphics card ya kutosha, at least yenye 2 GB. Na kompyuta ambazo zenye graphics card nzuri ni zile ambazo zina graphics card, yani GPU za Nvidia na AMD. Zipo za Intel, lakini Intel zilizopo zile za siku hizi ndizo ambazo zinafanya vizuri. Lakini kompyuta nyingi ambazo tunatumia Tanzania ni kompyuta ambazo ni refurbished au za mtumba, kwa maana ni kompyuta ambazo zimetumika miaka ya nyuma. Kwa hiyo huwezi kupata kompyuta ambayo inakuwa na Intel ambayo inaweza kufanya kazi za 3D au za nini vizuri zaidi katika swala zima la editing. Kwa hiyo ndio maana nashauri unapoenda kununua kompyuta, iwe desktop, iwe laptop, iwe ya Mac, iwe ya Windows, hakikisha ina graphics card at least 2 GB. Either inaweza ikawa Nvidia, either inaweza ikawa graphics card ya AMD, vitu kama hivyo. Kwa hiyo nimeshasema kwamba vitu muhimu kabisa vya kuzingatia katika swala zima unavyoenda kununua kompyuta yako, hakikisha ina processor nzuri, ina RAM ya kutosha, ina storage, yani hard disk au SSD ambayo yenye fast speed, na swala la mwisho kabisa, hakikisha hiyo kompyuta unanunua ina graphics card either AMD au Nvidia. So hivyo ndo vitu vya msingi kabisa vya kuzingatia. Labda swala la mwisho la kuongezea kabisa ni kwamba mimi kazi zangu nazofanya nina laptop na desktop, ambako laptop yangu ni Core i7 generation ya 4, kidogo ni iko old, lakini inafanya kazi vizuri, lakini pia ina graphics card ya 2 GB, kwa hiyo inafanya kazi vizuri, lakini pia nimefunga SSD ya GB 256 pamoja na hard disk ya Seagate yenye GB 500.